Swadakta mtazamaji, popote ulipo, natumai jioni njema. Karibu kwenye kipindi hiki kinachokupa mtizamo tofauti wa maisha kulingana na watu wa matabaka mbalimbali wanavyochukulia. Kipindi ambacho kitakujenga mafikra, kukuhuisha na kukuweka katika nafasi nzuri ya kupambana na maisha hayo. Inakadiriwa kwamba Kenya kuna watu wasioweza kusikia wala kuzungumza zaidi ya 800,000. Lakini watu hawa wanakosa huduma muhimu za wakalimani, si shuleni, si vyuoni, si misikitini, makanisani na hata maeneo ya burudani. Na hivyo basi Wakenya hawa wanahisi kwamba hawahesabiki vilivyo katika jamii. Lakini katika changamoto hizi zote kunaye mama mmoja kwa jina Florence Bibiana Pakata hapa jijini Nairobi ambaye ameng'ang'ana na kupata ufanisi wa aina yake. Florence ndiye anayetupambia kipindi chetu cha Azma Yangu. Jina langu ni Lofty Matambo, makinika upate mengi.
Ninajua mimi ni mlemavu, lakini azma yangu ni kubwa.
Jina langu la ishara ni hiyo hapo. Ni vizuri sana watu waelewe. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega, ndani kabisa. Ndani.
Florence alizaliwa kwenye ufukara wa hali ya juu.
Wazazi wangu hawakuwa na kazi yoyote. Mamangu alikuwa yualima tu na biashara kidogo kidogo ya ndizi na mboga. Alikuwa yuaenda sokoni kisha apate pesa. Babangu naye wakati nilizaliwa alikuwa na kazi. Alikuwa yuapika, lakini baadaye akaja akapata ajali na baskeli. Alikuwa anaendesha baiskeli kwa kasi sana kisha akaanguka, akavunjika goti. Sasa mguu wake ulikuwa umevura. Hakuwa yuweza kufanya kazi yoyote. Sasa kazi yote alimwachia mamangu. Kwenye kijiji chetu, mimi mwenyewe ndo nilikuwa bubu. Sikuwahi kutana na bubu mwingine.
Alishindwa kuwasiliana na watu haswa wa jamii yake na ikamchukua mwaka mzima kuielewa lugha ya ishara.
Kila kitu nilikuwa nasikia, nilikuwa nacheza, nilikuwa napeleka magari. Nilikuwa nasikia wazazi wangu vizuri, lakini ikatokezea siku moja kama niko darasa la 3. Nilikuwa mgonjwa kabisa, karibu nife. Mamangu na wanawake wengine wakanikokota wakanipeleka hospitali. Ilikuwa mbali, wakaniacha huko. Nikadungwa mashindano, nilikuwa na malaria. Ikatendeka kuwa wakati niliamka siku moja tu, nafikiri ni siku ya 5, sijui, sielewi. Asubuhi kuna mwanamke rafiki ya mamangu alikuwa yafanya kwenye hiyo hospitali. Akaniambia mamangu yualia. Nikauliza yualia nini? Watu walikuwa wanaongea nyuma yangu, lakini mimi sikuwa nasikia kila kitu.
Mara ya kwanza tu ulipojipata kwamba wewe ni bubu, husikii na labda huwezi kuzungumza, ilikuwaje kwako? Uliingiwa na wasiwasi? Uliwezaje kuwasiliana na marafiki, watoto wenzako mkicheza pale nyumbani?
Marafiki wengi walinikimbia, walinitoroka. Nilikuwa nataka kuwasiliana nao lakini hawakuwa wananielewa. Sauti yangu ilikuwa ile ya sio ngumu, hawakuwa wananielewa vizuri.
Wakaambiwa wasicheze na mimi, pengine au pia watakuwa bubu kama mimi. Wakawambia yule msichana wa Pakata ana shida, pengine ana laana. Sasa hiyo hali ilibidi, sikuwa na rafiki yeyote, walinitoroka wote. Nikabaki na babangu na mamangu na ndugu zangu. Watu walikuwa wananiangalia tu kwa mbali, ama walikuwa wananiita wakipiga makofi, but mimi sikuwa nasikia hayo makofi. Sasa hii hali ilifanya nisikie vibaya sana. Saa zingine wananionyesha maishara zingine ambazo sio za kuridhisha. Wanaweka vidole kwenye masikio. Hii ilikuwa inanifanya nisikie vibaya sana. Sasa mimi nikaamua afadhali nende nikae na bubu wenzangu, hao wenyewe hawatanichekelea manake tutakuwa tunafanana.
Lakini Florence alijikakamua kumaliza masomo yake ya shule ya msingi licha ya ugumu huo wote.
Wakati tulikuwa tunafunga shule, mimi niliamua sirudi nyumbani. Nilikuwa naishi na walimu wangu. Nilikuwa namsaidia kufua nguo, kusafisha nyumba. Sasa nilikuwa hapa ndio nilikuwa napata pesa za kununua vitabu ama nguo ama uniform ama sabuni, manake ile ilikuwa ni shule la bweni.
Katika shule ya upili, Malaika alishuka kupitia mmoja wa walimu wake aliyemtafutia msamaria mwema. Basi mtawa huyo alimsaidia kumaliza karo yake.
Kusoma na wale wanasikia sio rahisi. Hakukuwa na interpreter wakati huo, mkalimani hakuwa. Ilikuwa ngumu, lakini mwenyewe nilikuwa na motisha ya kusoma na nikasema lazima nishinde hawa wanaosikia. Nilijiambia hivyo.
Baada ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 wa KCA wakati huo na kupita kwa daraja la Division 2, akajitafutia kazi ya uyaya ili angaa apate karo ya chuo.
Kama hawakuwa wamenilipa, wakati nilikuwa peke yangu ni yenyewe nilikuwa ninalia kidogo. Lakini tajiri wangu akija, lakini simuonyeshi nalia. Najipatia motisha, manake nilijua nataka kuendelea na masomo yangu. Nilijua masomo ni muhimu sana kwangu.
Alipopata hela kiasi cha haja, Florence alianza masomo yake ya stashahada, yani diploma, na kufuzu na diploma ya kiwango cha pili.
Lakini Kenyatta University semester ya kwanza sikuwa na interpreter. Nilikuwa nateseka. Nikafikiria nitafute mkalimani. Yeye mwenyewe alijitolea kunisaidia. Manake nilikuwa na pesa kidogo. Nilikuwa nalipa shilingi 5,000 peke yake. Sasa singeweza kumlipa tena na nilipe masomo yangu. Sasa yeye mwenyewe alijitolea tu kunisaidia.
Alipotoka chuoni alijiunga na chuo cha walimu wa wale wasio na uwezo wa kusikia wala kuona cha Kambui, na huko akakutana na ubavu wake. Anasema hakutaka kuolewa na mwalimu mwenzake na ndiposa akampenda mpishi wa chuo hicho aliyekuja kufunga pingu za maisha naye. Punde baada ya chuo akapata mwanya pahali.
Nikaona advertisement ya kazi Kenya Institute of Education. Nikafanya interview ikaisha, nikangojea wiki mbili, wakaniambia nimepita.
Ni lazima uwe na mkalimani kila unapotembea.
Nasikia uchungu sana. Manake serikali haitilii maanani shida ya bubu. Kama tuchukue hospitali. Wakati nilikuwa nimeenda hospitali, wakati wa kliniki unapeleka mtoto hospitali. Nurse ataongea tu na wewe. Mimi nakaa tu manake sijasikia chochote, sielewi. Sasa wakija wamekasirika, mbona tunakuita na wewe umekaa tu hapo usikii, wewe ni kichwa ngumu sana. Sasa wanakutukana. Kila saa tunatukanwa tu ati tusikii. Lakini kama kungelikuwa na mkalimani,
Kila pahali.
wangenitaja jina mwenyewe ningejua, angeniambia. Saa zingine room imefungwa, mimi siwezi jua kama kuna mtu ndani, kwa sababu kila mtu anaelewa kwanza kama room imefungwa lazima ubishe. Lakini sasa sio tukibisha yule atasikia, lakini sisi tutaenda tu tufungue ule mlango, hatutabisha manake hatujui kama kuna mtu ama kuna mtu. Sasa hii pia inakasirisha wale wanasikia.
Serikali imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba lugha ya ishara inatambulika kote na kwamba lugha hii itakuwa lugha rasmi kama lugha zingine zile. Lakini tangu kuzinduliwa kwa katiba hii mwaka 2010, inaonekana wanaopaswa kuhakikisha kwamba inatekelezwa hawapo, ama labda wamedorora katika utendakazi wao. Hivyo basi hali hii inawafanya walio na mapungufu ya kusikia na kuzungumza kuona kwamba wametengwa katika jamii na kukosa kujitosa barabara. Mtazamaji, tunachukua mapumziko kidogo angalau tupate kumeza funda la mate, lakini usiondoke, kwani tukirudi Florence anazidi kutuhuisha zaidi na azma yake.